Unataka utajiri?
Ndio nahitaji utajiri. Sio utajiri tu, nataka kuwa tajiri namba moja duniani.
Kila unachokitaka kitawezekana. Unataka utoe kafara?
Kafara?
Ndio. Nakupa kichungu ukipuliza mara tatu.
Natakiwa nipulize?
Ndio. Usite kupuliza, puliza.
Hapana, siwezi kumtoa mwanangu kafara.
Kama hutopuliza mara tatu utakufa.
Kaka, hongera. Hongera sana.
Nashukuru. Nashukuru sana kaka.
Na kingine, shekhe wangu pale umejua kuchagua. Umepata mwanamke mzuri sana. Kwa sababu mara ya kwanza nafika tu, mapokezi niliyopokelewa mimi mwenyewe nimependa. Alafu mwanamke inaonekana kabisa kalelewa kwenye dini ya Kiislamu. Ushungi muda wote. Shekhe wangu, hamna mkorogo pale. Rangi halisi kabisa. Pale shehe wangu usije ukaacha mke. Pale umetunukiwa zawadi na Mwenyezi Mungu.
Mimi niseme asante. Asante sana kaka, kwa sababu kwanza umeweza kulisimamia jambo langu kuanzia mwanzo mpaka lilipofikia tamati, lilipofikia mwisho, na mimi kuweza kutimiza ile nusu ya dini na kuweka mke wangu ndani. Kwa hilo nikushukuru sana ndugu yangu Bwana Mshenga.
Shukrani.
Lakini katika jambo la pili la kusema nimechagua kilicho bora, hapo nikupe kisa kidogo.
Ndio.
Kijana mmoja aliwahi kumuuliza mzee wake, mimi mzee, nitakapotaka kuoa ni mwanamke wa aina gani anayenifaa? Hodari wa kujipodoa, au nichague mwanamke mwenye mali, au nichague mwanamke mzuri sana? Yule mzee alimjibu akamwambia, laisatil fatatu bijamaliha wa bitukuliha kala wala bimafahil abai. Uzuri wa mwanamke sio kujipodoa wala mali zake. Tena ondokeni na msiwe na fikra hizo. Kijana akauliza, kama si hivyo uzuri wa mwanamke ni nini? Mzee yule alimjibu, chagua mwanamke mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu na anayependa dini. Ndiyo kile nilichokifanya.
Yaani hicho kinaitwa kisa kidogo. Kisa kidogo.
Kisa kidogo.
Eh bana, mimi kwanza nikupe hongera. Na mchuzi wa mbwa siku zote hunyoa wa moto. Si ndio hivyo eh?
Ndio.
Shekhe, hizi saba kazikamilishe shehe wangu.
Basi kaka bwana, acha mimi ni muwai.
Ndio.
Acha ni muwai ndugu yangu.
We mwai.
Baada ya kula tunakula.
Na ukishakula unatakiwa uoge upumzike.
Alafu ule.
Sawa shekhe bwana. Mpaka njia unakosea shekhe wangu. Mambo mazuri hayo.
Mapenzi gani ya kurizana, mana roho yangu inaniuma.
Apecha kijana wangu, ninafahamu kwa sasa unapitia wakati mgumu sana baada ya kuondokewa na baba yako, na mimi sina neno zuri sana wala gumu sana la kukushauri zaidi tu ya kukupa pole, na naomba nikuaminishe tu kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Sisi tulimpenda lakini Mungu kampenda zaidi. Hivyo pole sana kijana wangu.
Nashukuru sana ba mdogo. Nashukuru sana.
Na vipi utawekaje mfumo sasa wa maisha? Maana ninafahamu fika baba yenu ndo alikuwa msingi na nguzo kuu katika familia.
Ba mdogo, mimi nimekaa nimewaza, kwa sababu kipindi baba yupo yeye ndio alikuwa mwangalizi wa mama pale, lakini toka alivyoondoka hakuna tena mwangalizi wa kumwangalia yule mama. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo mimi nimewaza, ba mdogo, mimi nimewaza kwamba ni bora nioe ili mradi yule mama apate uangalizi, hata pale ambapo mimi naenda kutafuta basi kutakuwa na mwangalizi, kwa sababu mimi siwezi kukaa muda wote pale na muangalia yeye. Kuna mambo mengi ambayo yamelala, na kama unavyojua bila mimi pale hapaliki, hapanyweki, hapaogeki.
Wazo zuri sana, wazo zuri, wazo zuri. Na sikutegemea kama ungewaza kwa ukubwa kwa kiasi hiki. Hivyo umenifurahisha. Hongera sana.
Nashukuru sana ba mdogo, nashukuru sana.
Hongera sana kijana wangu. Ndiyo.
Ba mdogo, mimi naomba usinitupe mkono kwa kila jambo ambalo nitakuletea, kwa sababu wewe ndo mbadala wa baba sasa. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akanielekeza maneno ya busara na mambo ya busara zaidi yako. Naomba univumilie kwa lolote ambalo nitakuletea ba mdogo.
Tuko pamoja kijana wangu.
Asante sana.
Nitakuwa nawe bega kwa bega.
Shukrani.
Ah.
Maumivu ya moyo nayajua alopenda, kwa mwingine huwezi nena. Kumaliza maneno mbele za watu ni vibaya, hayo mengine kakipolo, moneni yule kumtoa mwanaye msukule,
Odi. Odi.
Ah, karibu.
kisamali na kusita
Asante. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Latifa amemkuta?
Latifa hayupo, kaenda shule.
Shule?
Ndio.
Mbona leo hamna shule?
Ah, sasa mbona mnanichanganya? Yeye katoka hapa asubuhi kaniambia anaenda shule. Wewe unakuja sasa hivi unasema leo shule hamna. Mbona sielewi?
Mi sijui. Sema tu leo nimemletea madaftari yake, aliniazima.
Haya, naomba.
Aya, akija utamwambia asante.
Haya, karibu eh.
Haya.
Haya.
kimenichachia kipolo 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 kimenichachia.
Nguzo, na imani leo umepata hitaji la moyo wako. Kile ulichokitafuta muda mrefu, na imani leo umekipata. Lakini dada yangu aliwahi kuniambia, mwanaume akipata anachokitaka hakuoni tena wa thamani katika maisha yake. Lakini mimi nataka usiwe hivyo mpenzi wangu.
Latifa, labda nikutoe shaka kwenye hilo. Mimi nimeriski maisha yangu kwa ajili yako wewe, na hii yote kwa sababu tu nakupenda. Ningependa kukuahidi kwamba huu ni mwanzo tu, yajayo yanafurahisha zaidi na zaidi na zaidi. Naomba nikuahidi vitu viwili. Kitu cha kwanza, sitaruhusu chozi lako limwagike kwa ajili yangu mimi. Na kitu cha pili, pale utakapohitimu masomo yako, nitafanya utaratibu wa kuleta mahali ili nikuoe uwe mke wangu kabisa wa ndoa.
Sawa, acha mimi niwahi nyumbani.
Basi sawa, hamna tatizo. Wewe nenda nyumbani. Yaani hii ukisikia ndege mjanja amenasa kwenye tundu bovu ndo hii. Etio sijui dada aliniambia sijui nini na nini. Kwenda.
Maumivu ya moyo nayajua alopenda, kwa mwingine huwezi nena. Kumaliza maneno mbele za watu ni vibaya, hayo mengine kakipolo. Moneni yule kumtoa mwanaye msukule, kisamari na kusita kwa lo, ameamua kumweka kipolo. Kipolo, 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 kimenichachia. Kipolo, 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 kimenichachia.
Ndama, kwa maamuzi uliyofanya sidhani kama na usahihi, kwa maana liwezekanalo leo lazima lifanyike leo leo.
Sawa, najua anachokifanya. Na zege haiwezi kulala, ikilala itaganda. Kwa hiyo najua atarudi hapa na atakitekeleza nilichomwambia.
Sawa, huwajui binadamu. Binadamu ni waoga sana. Kama umeweza kumkosa leo hii, sidhani kama utaweza kumpata tena.
Najua kwa binadamu waoga na nitaweza kuangamiza kama alivyoangamiza familia yangu.
Sawa, usemalo kwangu ni amri na ni wajibu wangu kufuata utakalo. Naomba nikaendelee na kazi zangu zingine.
Sawa, naweza kwenda.
Moneni yule kumtoa mwanaye msukule, kisamari na kusita kwa lo, ameamua kumweka kipolo. Kipolo, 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 kimenichachia. Kipolo, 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 kimenichachia. Ah, shehe. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam shehe, nakusikiliza.
Aise, nashukuru sana. Kweli naamini subira siku zote nafuta mambo mema, kwa sababu kwa muda ambao nimekaa hapa nilishachukua maamuzi kabisa ya kuondoka, Lakini kabla sijaondoka na kuona na wewe huyo unarejea.
Na ndio maana Mungu kaleta hadi aya yake, anasema kuhusu swala hilo la subra. Unapoputa subra, kuna mambo mema unakuwa unayapata. Kwa hiyo ungeondoka usingefanikiwa malengo yako ambayo umekujia hapa.
E bana, sasa mimi shehe wangu, shida yangu kwanza, nimepata taarifa zako kwa watu wawili ama watatu hivi, basi nikaona si haba, kwa sababu hitaji langu linahitaji mtu kama wewe. Sasa swala kubwa ni kwamba mimi shehe wangu nina mpango wa kuchukua jumba la mkojo.
Jumba la mkojo.
Yeah.
Umekuja na matusi yako, kwa sababu nyinyi watoto wa 2000 hamuishi na maneno ya ovyo ovyo. Jumba la mkojo, unamaanisha nini kuhusu jumba la mkojo?
Hapana shehe wangu, natumai hujanielewa. Labda nijinyooshe. Swala kubwa ambalo nakusudia mimi, nataka unipelekee posa sehemu pale juu pale kwa mzee Abdala Mbegu.
Hilo limeisha, kwa sababu huyo mzee namjua na yeye ananijua pia, mabinti zake wote nawafahamu. Sasa sijui binti gani ambaye unamzungumzia wewe.
Binti ambaye namkusudia pale miongoni mwa wale pale ni yule Zaituni
Bi Zaituni, tunda la peponi hilo
kabisa.
bwana. Labda nikutoe shaka, yule binti tokea makuzi yake mpaka hapa alipofikia namjua, hajawahi kumkosea mtu, na kuhusu swala la ibada anaijua fika. Kwa hiyo pale tu nikusifie, jicho lako limeona sehemu sahihi, shehe wangu. Na mimi ndo Shekhe Mturuki, sijawahi kufeli. Kuhusu swala lako hilo, ondoa shaka.
Basi mimi nashukuru sana na ninatumai sijakosea kuja kwako, na hata walionielekeza wala hawajafanya makosa. Ila sasa cha msingi mimi nina uhitaji sana wa huyo mke, naomba ile swala lisichukue japo hata wiki.
Wewe unazungumzia wiki? Hata siku moja haiishi. Hapo uliponiona hapa, huu msuli sio msuli wa nani, wa mambo ya ujana ujana. Huu msuli wa hikma. Mimi ni mwingi wa hikma, nimejaliwa hikma na busara. Kuhusu swala hilo wewe usijali. Leo leo nalivalia njunga. Kwa hiyo usijali shehe wangu, sawa?
Hakuna shida, hamna shida, nitashukuru sana.
Hilo limeisha. Au kuna lingine?
Hakuna lingine shehe wangu.
Naliwe mume wangu,
Na mke wangu,
haya maisha ambayo tunaishi mi naona ni magumu sana. Nataka nitafute kazi ili nione kama tutaweza kuishi maisha mazuri hata kidogo. Kwa hiyo nakuomba uniruhusu nitafute kazi ili tusaidiane, au wewe unaonaje?
sio kama na mimi napenda kukaa hivi, hapana. Najua kabisa una mtoto, una kiumbe ndani ya tumbo lako, nahitaji nikuhudumie, lakini kutokana na hali yangu nitatafuta kazi ili niweze kumsaidia mtoto aliyoko tumboni kwako, ili baadaye anisaidie. Lakini ni kazi gani mke wangu ambao unataka ukafanye?
Mume wangu, mi nataka nitafute kazi kwa mantilie.
Mama ntilie?
Sasa bwana Naliwe,
Naam.
yaani tukiachana yote yale tuliko tumeongea njiani, jambo la msingi hapa la kuzingatia ni hili moja tu, ndugu yangu. Kama utakuja kufanikiwa kweli kuoa mke na ukataka mkeo afanye kazi, jambo la kuzingatia ni hili moja, usije karuhusu akafanya kazi ya baa au mama ntilie. Ukilizingatia hilo utakuja kunishukuru baadaye.
Asante sana ndugu yangu,
Ndio.
lakini yote ilikuwa story tu.
Story tu au sio? Basi pamoja sana ndugu yangu.
Story. Asante sana blaza.
Poa poa, tutasomana basi ndugu yangu.
Bariki. Badi sawa.
Poa poa.
Sawa sawa.
Fresh.
Tafuta kazi nyingine. Lakini siwezi kukuruhusu kufanya kazi ya mama ntilie.
Kwa nini mume wangu?
Angalia anapoondoka.
We mbwa wewe. Haya, kwa nini unanyata? Sasa mbona unachechemea? Una matatizo gani? Na unaweza kuniambia umetoka wapi?
Natoka shule.
Ulikuwa shule? Wewe usinione mimi mtoto mdogo. Mwenzio kaja hapa kasema leo shule kulikuwa hamna, na madaftari yako yako ndani, alafu unanidanganya tu mimi nilikuwepo shule. Wewe naona saizi ushaanza kunitania eh? Sasa mbona unatoka na damu miguuni?
Damu.
Wewe jamani, majirani! Majirani!
Kama ninavyozungumza mara kwa mara na kama nilivyoongea hapo awali kwamba furaha yangu ni kuona leo hii nimebahatika kukuoa na kukuweka ndani na umekuwa mke wangu wa halali. Unajua, naweza kusema sijapata kuona mwanamke mzuri kama wewe. Wewe ni mwanamke mzuri duniani kwa mtazamo wangu mimi, na si kila mmoja ataona kama mimi nilivyoona. Lakini pia nikupe kisa kidogo. Siku za nyuma kidogo nilipokuwa Uarabuni, nilipata kusikia Waarabu wakizungumza kuwa wao wamelihabiri neno ndoa kuwa ni adhamu wa tadahul, tendo la kimahusiano na mwingiliano. Si kwa maana hiyo, mwingiliano katika majambo. Kwa hiyo naomba kupitia hiyo ndoa yetu twende tukafanye majambo yaliyo mema. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu. Ila Chagama, juzi kwenye sherehe mimi wazazi wangu wote walikuwepo. Nimekutana na mama yangu na baba yangu. Ila cha kushangaza, mbona nimemkuta tu mama yako, baba yako sijamuona. Vipi, kuna shida kwani? Mbona hakuhudhuria kwenye sherehe?
Hakuna shida, hakuna shida yoyote ile. Kipolo. Kipolo ni nani?
Ndama, zile siku ulizompatia yule binadamu mpaka sasa zishapita na hajaweza kurudi tena. Sasa umeamini maneno yangu, kuwa nilikwambia binadamu ni waoga sana.
Hicho ndicho nilikuwa nachokisubiri. Akaidi amri yangu, Naendelea kuwaua wengine kupitia yeye. Angalia chungu hiki. Damu hii sio hii tu, nitawaua watu wengi kwa mkono wangu. Katika hii damu, sio damu tu hii itakuwepo, damu itajaa mpaka juu, na utaona nitavyoangamiza watu wote kwa kupitia mkono wangu. Sasa nakutuma,
Wapi hapo tena Ndama?
nataka kaniletea yule binadamu na mtoto wake, na sio tu yule. Utakayemuona binadamu yoyote machoni kwako umuue. Sikia?
Sawa. Kauli yako kwangu ni amri, kukutii ni wajibu wangu.
Sawa, unaweza kwenda.
Sawa.
Zaituni binti yangu, ona ulivyopata bahati ya kupata mwanaume. Hivyo ndoa ikija ikipita usije ukanitia aibu mwanangu. Na kuomba uko unakokwenda ukatulie na ufanye mambo mazuri, umtunze mume wako, uishi vizuri na majirani. Na umwenu ni makuchi vanu vanatisha pachilambo pano. Unahenda neku nkuletela mambo lakaeleweka, nkutenda ngati mambo la aibu na nikatamwa. Ndembe ukatunga mani mwanangu. Uningupilikana nepo.
Lelo.
Ni kweli mdogo wangu, maneno anayosema unasikia mwanangu, maneno anasema mdogo wangu. Mwanangu, uende ukatulie kwenye ndoa yako. Ndoa ni uvumilivu, ni stara. Nimekuandalia zawadi mwanangu, usije ukaniangusha. Ukakae kwenye ndoa yako ukatulie, sawa?
Sawa mama mkubwa, mimi nimekuelewa na ninaahidi nitaenda kumpenda mume wangu, nitamjali mume wangu, na yote mlioniambia nitafanyia kazi.
Odi. Odi.
Mama, wageni wameshafika.
Nenda mwanangu kawasikilize, wewe ndo mwanaume aliobakia. Marehemu baba yako aliofariki hayupo tena, majukumu yote ni ya kwako. Nenda kawasikilize.
Sawa mama. Karibuni. Aha, mashehe. Salamu alaikum. Sawa. Sema mashehe.
Kwema, vipi hali?
Sema karibuni.
Asante, za nyumbani hapa.
Salama.
Sasa shehe wangu, kilichonileta hapa ni kitu kimoja.
Ndio.
Kuna mzigo huu nimekuwa nimefikisha.
Shehe, ingependeza zaidi huu mzigo tunaenda kukabidhiana ndani. Au unaonaje mashehe?
Shehe, sio bomu hili.
Najua, lakini ingependeza zaidi tukaingia ndani.
Alompera mama taki mimi kila siku michepuko kwa simu na mingine kaisevu kipolo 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 kipolo.
Waridi binti yangu, tusiumizane kichwa. Wewe ni mtu mzima na hii ndoa uliyeamua ni wewe mwenyewe kwa ridhaa yako. Mama Waridi, naomba ushirikiano wako juu ya hili.
Mume wangu, jana mimi binti yangu niliongea naye kama mama, lakini ameshindwa kuniambia.
Sawa Waridi, naona sasa unataka tupasuane kichwa binti yangu, si ndio? Naona unahitaji tupasuane kichwa sasa binti yangu. Ndoa umeolewa juzi tu Waridi, hauna wiki mbili wala mwezi. Baada ya muda mfupi tu Waridi unarudi na talaka mkononi. Tatizo ni nini binti yangu? Naomba ushirikiano wako, tuambie.
Mi sijui kosa liko wapi. Mimi nimekuta tu kanipa talaka. Labda kanichoka mwenyewe, sasa nikatae. Sijui kosa lolote mimi. Alivyonipa ikabidi nichukue rudi zangu nyumbani.
Waridi, hebu mwambie babako shida ni nini? Eh? Unamjua babako fikra jinsi alivyo.
Kule ulipotoka kuna shida gani mwanangu? Eh?
Waridi, naona sasa nafikiri kama ni kisemeo changu cha kutumia kinywa unashindwa kunisikia na kunielewa baba yako. Ni nani mwingine utakayemsikia? Nani mwingine anaweza kusimama kwako na kukupa msaada wa shida zako za ziada? Nani mlezi wako halisi? Mbona unakosa adabu?
Jamani, niseme mara ngapi? Sijafanya kosa lolote, sijui kwa nini amenipa talaka. Mbona mnielewi jamani, wazazi wangu? Au hamnitaki hapa kwenu? Mara ngapi niseme sijui kosa lolote la kufanya kunipa talaka? Kama mniamini basi. Ah.
Waridi.
Mama Waridi, hii ni adabu gani binti yako? Mimi nazungumza, yeye anainuka na kuondoka. Kipo unachokificha Mama Waridi, na wewe unakijua juu ya binti yako. Mimi nafikiri ili nipate ufumbuzi kiusahihi na kwenda kuzungumza na Chagama. Najua ukweli wote nitaupata huko.
Haya sasa kijana, mzunguko wako wote ule, hebu niambie shilingi ngapi?
Hapo kwa kawaida inakuwaga shilingi 5,000.
5,000?
Lakini sasa katika watu wenye bahati duniani ama neema, naweza nikasema nawe ni miongoni mwao. Maana hii furaha niliyokuwa nayo leo, nikisema nibaki nayo mwenyewe nitakuwa sijatenda haki. Hivyo basi, kuanzia mwanzo wa safari nilipokutoa mpaka hapa nilipokufikisha, nataka usitoe senti 5 nyekundu.
Ba. Sasa kijana, mbona sikuelewi?
Na kingine sasa cha mwisho, kama siku yote utakuja pale kijiweni ukanikosa, ulizia tu Bwana Nguzo ama mzee wa storybook, hapo utakuwa umenipata. Sina mengi. Wale toruka.
Kijana huyo. Ah, kijana huyo. Ukisikia mtoto 2000 ndo yule. Lakini michezo anataka kuniletea sijaipenda. Nimemuelewa, anataka kuniletea michezo ya amba. Vijana wa ajabu sana.
Kipolo kimenichachia.
Mjomba, nilishakwambia mara kadhaa kwamba ndoa inahitaji uvumilivu. Ndoa inaongozwa kwa busara. Sasa inakuwaje leo umefanya maamuzi kama haya peke yako, hali ya kuwa wakati unaenda kuoa ulitushirikisha sisi kama wazazi wako? Kwa nini leo muache mwanamke bila kutushirikisha? Kwa nini basi ulikosa hata subira kidogo tu eh? Unataka tuongeeje ili utuelewe? Haya, tazama maamuzi uliyoyachukua leo. Hata ukienda kumueleza mama yako ambaye ni dada yangu mimi, atakuona mpumbavu, huna akili. Utakiwa kutuambia, tupigie hata simu, mjomba, kuna tatizo, au mama, kuna shida moja mbili tatu, tungejua tukushauri nini kwa wakati ule. Haya, sasa hivi nakushauri nini mimi?
Ni kweli mjomba, lakini najua hapa kwa sasa hivi makosa yote nitaonekana mimi ndio ninayo, kwa kuonekana labda napenda kuoa na kuacha, kuoa na kuacha. Lakini mjomba, kuna vitu huwa havivumiliki.
Kuna vitu huwa havihitaji mtu kuvipa subira. Nikupe kisa kidogo mjomba, hata kama ni wewe uwe umekaa na shangazi siku moja, alafu ghafla simu ya shangazi iite, ila ile simu inavyoita namba inayopiga imeseviwa Kipolo, alafu ghafla shangazi achukue ile simu na kuikata, wewe utapata jibu gani mjomba? Hapo ndipo tunapoamua kufanya maamuzi tukiwa na hasira kali.
Kipolo. Lakini pamoja na hayo, Chagama, ulipaswa kutumia hekima. Ndiyo, ni kweli imeseviwa Kipolo. Haya, je, akikupa maelezo mengine tofauti na ulivyokuwa unafikiri wewe, na tayari ushafanya maamuzi ya haraka bila kutumia hekima, nani atakuwa mpumbavu hapo kati ya wewe na yeye? Eh? Mambo kama haya yanahitaji hekima, yanahitaji hekima. Halo? Salama salama. Ah, hapo nyumbani. Basi sawa, nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi, siko mbali sana. Sawa. Ndugu yangu, mimi natoka mara moja.
Sasa mjomba, tumeishia wapi kuhusu jambo langu?
Mwafaka wa jambo lako hatuwezi kuufikia sasa hivi kwa sababu tayari ushafanya maamuzi peke yako. Hivyo ngoja niende hivi, tutafuta muda mwingine tutakuja kulijadili hilo swala lako. Sawa? Umenielewa?
Sawa mjomba, kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, tunaenda na moja kichwani. Kuna cha kujifunza.
Mapenzi gani ya kurizana, mana roho yangu inaniuma. Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi. Kila siku michepuko kwa simu na mingine kaisevu kipolo. Kipolo, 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 kipolo.
Mimi nadhani tumekamilisha hili swala. Kilichobaki hapa niache mimi niende nyumbani.
Hamna shida shehe wangu, ila ombi langu nilikuwa naomba katika majambo ya kheri kama haya usiniache, maana na mimi nakuwa najifunza, na mimi natamani baadaye niwe mshenga ili niwe nawapelekea barua vijana wenzangu.
Basi sawa, kuhusu hilo usijali, kwa sababu kwenye maisha kuna vitu hivi viwili, kuna busara afu kuna hekima. Ukishakuwa na kauli mzuri, kila mtu atakupenda. Kwa hiyo kuhusu hili usijali, ni swala jepesi sana. Ukishakuwa na mambo mawili hayo nilokuambia, kila kitu kitaenda sawa.
Basi sawa shehe wangu, tukutane msikitini.
Sawa. Inshallah.
Mama, najua unapitia kipindi kigumu sana kwa kipindi hichi ambacho tumempoteza baba. Lakini muda huu sio muda wa kulia, ni muda wa kumwombea baba huko aliko, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Na kama unavyojua, baba ndo alikuwa mwangalizi wa wewe hapa, lakini mpaka sasa hivi hauna mwangalizi yoyote hapa ndani, na ni kitu ambacho mimi kinaniletea ugumu sana pale ambapo nimepata shughuli zangu za kwenda kutafuta riziki. Nawaza ni namna gani nitakuacha. Sasa kuna kitu kimoja ambacho mimi nimekiwaza ama nimeshakifanyia maamuzi. Mama, mimi nimeamua kuposa. Nishafanya prosesi zote za kuposa, ili mradi nioe ubaki na mtu hapa nyumbani, kwa sababu sio vizuri na haipendezi wewe kubaki mwenyewe hapa, na ukiangalia hali yako hiyo hauoni lolote linaweza likakutokea. Si umenielewa mama?
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa. Najua unafanya hayo yote kunipambania mimi mama yako kutokana na ile hali yangu niliyokuwa nayo. Nimesikia unasema kuna binti ambaye unataka kwenda kumchumbia. Ni binti gani huyo?
Binti mwenyewe ambaye nimeamua kumuoa ni Zaituni, binti ya Mdara Mbegu wa pale bondeni.
Hapana mwanangu, sipo tayari kuona unaenda kumuoa huyo binti uliomchagua,
Sasa kwa nini mama?
kwa sababu mimi na marehemu baba yako hapo awali tulishakaa na kupanga kuwa kijana wetu utapokuwa mkubwa, kuna binti tumekuchagulia umuoe. Binti huyo ni Nyamtambo Selemani Mbaga.
Mapenzi gani ya kurizana, mana roho yangu inaniuma. Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi. Kila siku michepuko kwa simu na mingine kaisevu kipolo.
Kakaangu, kama nilivyokuelekeza kwenye simu, ninavyokuambia mpwa wako sasa hivi yuko hospitali na sielewi hata nafanyaje. Umo ndani hata shilingi sina. Nikaamua bora nikupigie simu kakaangu, wewe ndo msaada wangu kwa sasa. Naomba unisaidie kakaangu kwa hili.
Yaani mambo kunisikitisha kweli yani. Yaani inaonekana wazi huyu mjomba wetu tayari ameshaanza kupewa maneno. Sasa ninachokizungumza hapa sasa hivi mimi kama kaka wa familia, sijui unanielewa hapo. Hiki kitu hiki kilichotokea hapa sio cha kwetu peke yetu, yani mimi na wewe, sio hiki kitu cha familia nzima. Sasa hapa tuungane wote hapa tujue tunafanyaje hili jambo. Kwani huyu nani huyu hapa, huyu mwenye hivi vinani nani? Saidi huyu Saidi yupo wapi kwani?
Ah, kakaangu huyo Saidi ndo usisemi kabisa. Yaani yeye mambo yake ovyo, haeleweki. Kutwa yeye kazi ya kuzurura huko mitaani. Nyumbani hapa hata sijui anaudigi saa ngapi. Yaani ninavyokuambia mwenzio nina mtihani mkubwa sana na huyo Saidi. Saidi hambiliki, bora hata wewe ulivyofika. Rudi kwanza hapa jamani. Haya niliyokuambia ndo hayo sasa. Mambo yake ndo hivyo hivyo unavyomuonea. Kutwa hivi. Na sasa hivi sijui katoka kupola wapi huko.
Yaani mchimahe. Yaani vinywele vile kanyongolota kama siafu vile.
Naomba uondoke ukaongee naye huko.
Basi mimi nafikiri hapa kuna cha kupoteza. Hebu ngoja nikaongee naye kwanza kule. Toro nataka tutiane pressure tu bure hapa.
Ah, jamani. Hukukuzaa. Aka.
Huyu ana shida gani? Kimemkuta nini? Kijana, wewe kijana, kimemkuta nini huyu? Lakini bado anapumua. Watu nimsaidie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usijali shehe wangu, kutokana na kisafari chenyewe unajua tena ilikuwa kinahitajika kio cha haraka haraka, nikaona nimchukue kijana wetu ule Ustaz Sharifu. Kwa hiyo nimetoka tu na Ustaz Sharifu, tumeenda tumefanikisha, alhamdulillah, Mungu afanye wepesi. Sasa hivi ndo narejea hapa nyumbani. Mguu wa kheri Mungu kauombea, na tunashukuru alhamdulillah, tumeenda kufanya kile kitu ulichonituma. Mungu kafanya wepesi, na hapa ndo narudia hapa, narudi nyumbani.
Aisee shehe wangu, kwanza nikuombe radhi katika yote ambayo ametokea. Ni kweli nilikutuma, umeenda, umepoteza muda wako, lakini shehe wangu bwana, nimesitisha.
Umegairisha? Sababu ni nini sasa mpaka ugairishe?
Ni kweli kuna walakini wingi ambao lazima utajiuliza, lakini tatizo sio mimi. Tatizo ni mzazi wangu ambaye nipo naye pale nyumbani, na mimi nimeshindwa kumpinga kwa sababu kauli yake ni nzito sana kwangu. Ni kwamba yeye yupo binti ambaye washamuandaa ambaye natakiwa mimi nimuoe, na mimi nimeshindwa kugoma katika hilo. Kwa hiyo kwa muda huu nataka nikuagize sehemu nyingine uniandikie barua unipelekee.
Kwa nini ufelishe swala zuri kama hili? Kwa sababu binti wa watu mzuri, amesoma dini, kasoma kwa shehe nani, Shehe Masenga. Ukiangalia msichana mzuri mweupe kabisa ule pale, unaenda kufelisha ndoa. Anyway, sawa, kwa sababu mzazi ni mzazi. Acha niwape taarifa.
Naomba hili swala tulifanye siri, usiwaambie kama mimi nimegailisha hili swala.
Vizuri, bora tuwape taarifa ili wajue jinsi kitu gani kinachoendelea, kwa sababu kulu haka wa inkana mura, sema kweli japokuwa ni chungu au japokuwa inaumiza, lakini bora tuwape taarifa wajue, wasije wakakaa na tamaa wakajua binti yao tayari mambo yanaenda hivi, kumbe huku kuna kitu kimekwamisha.
Basi hamna shida shehe wangu, fanya hivyo. Lakini naomba hili swala lingine ulifanye hima sana.
Nilompenda mama mtaki tena,
Sawa, hamna shida.
Basi sawa.
alompenda mama mtaki mimi.
Baadaye kidogo shehe wangu.
Inshallah, karibu tena.
Kila siku michepuko kwa simu na mingine kaisevu kipolo. Kipolo, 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 kipolo.
Chagama kijana wangu, mimi nimekuja kwako kwa nia njema. Naomba ushirikiano wako kijana wangu. Nini ambacho kimejitokeza baina yenu nyinyi wawili, kati ya wewe na mkeo Waridi binti yangu, mpaka ukafikia jukumu la kumpa talaka na kurudi nyumbani?
Baba, kama ulivyotangulia kusema hapo awali kwamba umetoka nyumbani umekuja kwangu kujua nini alichonikosea binti yako mpaka nimeamua kumpa talaka. Lakini wewe umetoka nyumbani na binti yako ndipo alipo huko, ina maana umeshindwa kumuuliza ili akwambie ni kitu gani alichonikosea?
Naomba nisikilize kijana wangu Chagama. Nimezungumza naye vya kutosha Waridi, tena si peke yangu, nikiwa mimi na mama yake, ila sikuweza kupata ufumbuzi wowote. Kama unavyofahamu Chagama, hakuna mwizi kijana wangu aliyewahi kuiba na akakubali kuwa ameiba, hata kama hakutwa na kidhibiti mkononi. Naomba uniambie kijana wangu, tafadhali.
Sawa, nikupe kisa kidogo. Tatizo lilianzia hapa. Ikitokea siku moja umekaa na mama, ghafla simu ya mama ikaita, lakini namba inayopiga imeseviwa Kipolo. Wakati unachukua simu ya mama na kujaribu kumuuliza Kipolo ni nani, akupokonye simu na kuikata. Wewe unapata jibu gani mzee wangu?
Chagama kijana wangu, hiyo ndio ikufanya uchukue uamuzi wa kumpa talaka tena tatu bila hata kutushirikisha wazazi wa pande mbili. Ina maana ulinidharau na mimi pia baba yako.
Ni kweli unachokisema, sijatoa ushirikiano baina ya pande mbili, lakini baba, Mtume anasema laisa minna man daa ila aswabia, si mwenzetu anayelingania watu kwenye makundi makundi.
Inshallah khair. Niseme nimekusikia kijana wangu Chagama na nimekuelewa vyema. Nashukuru pia kwa ushirikiano wako juu ya hili.
Kwa kuwa umeshafikia kufanya maamuzi ya kumpa talaka binti yangu, inshallah undhur liman fawqakum wala tunzur liman tahta.
Ni kweli unachokisema, sijatoa ushirikiano baina ya pande mbili, lakini baba, Mtume anasema laisa minna man daa ila aswabia, si mwenzetu anayelingania watu kwenye makundi makundi.
Inshallah khair. Niseme nimekusikia kijana wangu Chagama na nimekuelewa vyema. Nashukuru pia kwa ushirikiano wako juu ya hili. Kwa kuwa umeshafikia kufanya maamuzi ya kumpa talaka binti yangu, inshallah undhur liman fawqakum wala tunzur liman tahtakum. Ungelitazama hili pia shekhe wangu, kwamba usiwatazame waliokuwa juu yako, watazame na wa chini pia. Huenda udhaifu wa kibinadamu ulijitokeza, huenda alikosa kukupa ushirikiano. Inshallah kheri. Nisiwe na mengi, mimi nakushukuru, nashukuru pia kwa ushirikiano wako. Inshallah tutawajiana kwa wakati mwingine.
Mjomba.
Mjomba vipi, mbona ingia bila hodi? Vipi mjomba?
Yaani mjomba, maneno gani ya kuzungumza hayo? Yaani baada ya kumkaribisha mtu unsikilize maneno gani nataka kukwambia wewe?
Singia watu habaya mjomba, alafu ingia kama hivyo ujue mjomba, sisi tunajua tushapiga madili yetu mjomba, sisi tunajua mizesha ingia. Vipi kwanza mjomba?
Yaani mjomba hayo, yaani hizo tabia zako hizo ndio maana upo karibu na familia. Yaani mambo yako yanaenda haya. Sijui umekuwaje mjomba wangu. Yaani ulikuwa sawa kabisa. Ona staili yako hiyo. Hiyo wenyewe wanaita alichoki, sijui Alikiba. Hivi kweli wewe mjomba kuweka eleni hizi na hizo vidude hivyo? Wenyewe wanaita kipini cha Zuchu hivyo. Yaani mchimahe. Mjomba wewe. Kweli hayo mambo kweli nitakushirikisha kwenye familia kweli kwa staili?
Unachamba mjomba au vipi? Ah, maisha yangu mimi afu mjomba pasi kuingilia wewe mama tu mjomba. Unaona poa au vipi?
Yaani katika familia wewe ndo mtoto wa kiume hapa kwa dada hapa. Lakini mjomba yani nkuchi. Yaani zero brain. Kiingereza iko mjomba. Sawa. Mjomba, mimi akijanijia iko. Tuachane na hayo mambo ya Zuchu yote, mambo ya vipini hayo utajua mwenyewe. Sababu wewe mtoto wa kiume. Bwana, hapa kuna majambo yametokea hapa katikati. Sijui umenielewa? Kuna majambo yametokea hapa sasa tukaona kama familia na wewe mmoja wapo ya familia na mtoto wa kiume humu ndani. Tukushirikishe tu, huenda labda ukawa na mchango wako. Yaani hapa ninapoongea na wewe hapa nkuti nao kwa Kiingereza hivyo. Ndugu yako Latifa huyo yupo hospitali.
Uko hospitali?
Mjomba sio kuuliza huko. Kuna mambo ya kuuliza, sio mambo hayo. Latifa yupo hospitali.
Ngoja kwanza mjomba, mama simu yangu inaita. Halo. Vipi hapa? Umeniona vipi? Unaona chukulia poa au vipi? Unachoma unaendaenda au vipi? Kwa mwanangu sasa hivi ile shakuwa doka sungusungu au vipi? Sentente sera.
Sasa mjomba, mbona sikuelewi?
Mjomba, umeona sasa hapo kwenyewe mjomba? Shakuwa noma.
Yaani amekuwa mbangalo mbangalo njomba. Yaani dada yangu amepata hasara kweli kweli yani. Yaani kwa staili hii ninachoona mimi, wazazi wazae, wagumba tulee.
Mapenzi gani yankurizana, mana roho yangu inaniuma.
Mume wangu, huyo mtu uliokuja naye ni nani? Mi mbona simfahamu?
Ni kweli mke wangu, hata mimi pia simfahamu. Ila wakati natoka kwenye mizunguko yangu nilimkuta kalala chini. Sasa nilipomtazama nikaona yule mtu anahitaji msaada, hivyo niliamua kufanya binadamu tu kumsaidia, maana huenda ningemwacha pale angepata matatizo zaidi.
Unaweza vipi kumchukua mtu ambaye humfahamu?
Mke wangu,
Maana dunia imeharibika, unaweza ukamchukua mwizi, huwezi kujua. Maana wezi wanakuja kwa njia tofauti tofauti. Mwingine anaweza kujifanya mgonjwa ukambeba, tukiamka asubuhi ndani hatukuti vitu. Je, unalionaje hilo?
ya ni kweli uko sahihi mke wangu, lakini nikuombe tu tufanye binadamu kwanza, hayo mambo mengine tusiyaweke kipaumbele sana. Tumsaidie, atakapoamka mwenyewe atatupa maelezo kwamba yeye ni nani na ametoka wapi. Unielewa mke wangu? Nafikiri ndio huyo anakohoa huko ndani, atakuwa kashaamka. Hebu twende tukamwangalie.
Vipi tena kaka?
Yaani dada, sijawahi kuona mtoto anadharau. Yaani mtoto kunidharau kweli. Yaani kujiona kama mimi sio mjomba kweli jamani.
Maana kapita hapa anaonekana ana hasira. Umo ndani hata sijui mmefanyana nini.
Yaani ndo mambo hayo hayo ninayokuambia ya dharau. Yaani mjomba anadharau kweli kweli. Yaani mimi namueleza vitu vya dada yake ambavyo vitu vimetugusa sisi katika mtima kama wanafamilia. Lakini nkuchi yeye, yaani mtoto haelewi kabisa. Yaani mimi naongea naye kabisa, lakini yeye anawasha simu. Yaani nkutongola na masela. Yaani nkuchi ananiona mimi kama sina akili timamu. Mimi mjomba yake nimetoka huko, nimekuja huku kumrekebisha yeye, kwa sababu mambo anayofanya yani muchimahe. Yaani kumueleza tu mambo ya dada yake anakata simu anaondoka. Hivi kweli dada, jambo kweli la kulichekea hilo. Lakini dada akijaribika kitu, na mimi tu dada niseme tu za ukweli. Hapa nilipo hapa nina shilingi 25,000. Sijui umenielewa dada yangu. Hiyo 25 ipo kwenye simu yangu huko. Kama vipi tufanye mpango twende tukaitoe hiyo hela ili tujue kule tunaenda kufanyaje kule.
Basi kakaangu, hilo jambo leo uliongea ni la msingi, tena ni la maana sana. Tusichelewe. Naomba tu tuwahi kule hospitali.
Ah, basi sawa, tukung'une makalio tuene.
Haya, sawa.
Hatimaye nimeshatimiza hitaji la moyo wako. Swala ambalo uliniambia, nimekaa chini, nimelifikiria kwa kina, nimelifanyia kazi. Nilienda kwa mshenga kule, nikaongea naye, nikamgailishia, nikamwambia asipeleke barua tena kwa kina Zaituni. Nikamwambia andike barua nyingine apeleke kwa kina Mzee Mbaga kule kwa kina Nyamtambo. Lakini majibu ambayo alioniletea amenifurahisha kwa kweli bi mkubwa. Kwa sababu ni mwanamke ambaye kwa maelezo yake ni mwanamke ambaye ana busara, mwenye hekima na ni mkarimu sana. Kwa hiyo yote inanifanya niamini kwamba mama yangu wewe ni mlemavu wa macho, lakini kumbe unaona.
Nakushukuru sana kwa maamuzi yako ambayo umechukua.
Pecha mwanangu, mimi ni mzazi na ni wa kwanza kuliona jua. Hivyo basi, nimefurahi sana na ile sehemu niliyokuchagulia ni sehemu sahihi, na sihitaji uipoteze bahati hiyo katika maisha yako. Umenielewa baba?
Nimekuelewa mama. Basi bi mkubwa, kikubwa hapa ni kuomba Mungu. Siku ziende, tusiumwe, maana sisi ni binadamu. Jambo lipite salama. Kwa sababu hata hivyo mimi mwenyewe karibuni hapa nataka nisafiri. Niende kazini, lakini siwezi kusafiri nikakuacha tena katika hali hii. Lazima nifanye hima ili mradi mkweo wenye mtambo afike hapa kwa wakati ili nikuache naye.
Sawa baba, na mimi nakuahidi hiyo siku ya shughuli yako, japokuwa na hali hii nilokuwa nayo, nitakuwepo na nitasherekea, ambayo ndo siku nilikuwa naisubiri sana ndani ya maisha yangu.
Basi sawa mama, mimi naona kikao kiishie hapa. Vipi lakini umekula?
Mwanangu, hata hamu ya kula ninayo.
Kuletee soda au maji?
Ah, maji tu yananitosha mwanangu, yaani fulani nilokuwa nayo huwezi, yani sijui nikwambieje.
Basi hamna shida, ngoja nikakuchukulie.
Haya mwanangu.
Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi. Kila siku michepuko kwa simu na mingine kaisevu kipolo. Kipolo, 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 kipolo.
Kaka, kaka.
Subira
Abe kaka.
za shule.
Nzuri kaka. Kaka, uliniahidi kwamba jana usiku ukitoka kazini lazima unipitie. Na vipi hadi muda huu kukaa hapa na sio mazingira yako haya?
Ni kweli mdogo wangu, lakini leo sikupata nafasi ya kwenda kazini, na ndio maana sikuja kukupitia. Na hata hivyo kuna vitu ambavyo vinanichanganya sana, hivyo nisingepata nafasi kabisa ya kuja shuleni. Pole sana, pole mdogo wangu.
Kila siku kaka nakwambia fanya kazi, usithamini binadamu. Ndio maana tunasema binadamu ni wabaya. Manake leo hii imeenda kupigwa shule kwa sababu hela ya mtihani.
Hayo hata nikikwambia hauwezi ukanielewa Subira. Hivyo ninavyokuomba sasa hivi, nenda chumbani kwako kabadilishe nguo, kisha uje kuchukua 1000 hapa ukatafute vitafuno na juice upate chochote kitu, maana wifi yako hayupo.
Sawa kaka.
Maumivu ya moyo nayajua alopenda, kwa mwingine huwezi nena.
Ndugu yangu Nguzo, nimekuja kwako hapa na matatizo.
Kweli siku zote mwenye furaha anjui mwenye matatizo. Huwezi amini, tangia juzi mpaka leo hii ninavyokuambia nimekuwa ni mtu mwenye furaha. Kwa hapa nashangaa unaponiambia una matatizo ndugu yangu. Una matatizo gani tena ndugu yangu?
Mi nilitoka, nilienda huko juu kuhangaika kutafuta kazi, lakini niliporudi shemeji yako sikumkuta.
Kwani mlikuwa mna kijiugomvi labda, mlikorofishana labda?
Hapana. Nakumbuka mara ya mwisho aliniomba kwenda kufanya kazi, lakini nilimkatalia.
Hili lishakuwa tatizo ndugu yangu. Sasa mimi cha kukushauri hapa kitu hiki kimoja. Ungejaribu kidogo kuishirikisha serikali. Yaani maana yake namaanisha ungeenda hata kwa mwenyekiti. Huenda watakupa mwongozo katika hili. Ama wewe unalionaje?
Ni sawa, nitaenda.
Basi sawa, hamna tatizo. Na mimi si unajua tena pilika pilika zangu hizi. Nikishakuwa zangu huko barabarani huko, kama nitafanikiwa kumuona popote pale, nitakupigia simu.
Sawa ndugu yangu.
Unasemaje? Hivi hadi jambo nataka unaonekana mimi kijumbe babaifu. Kumbe babaifu mnazanyie. Eh?
Mimi nafuatwa hea hea kutwa leo juu kana kula tambi. Kitu gani we mtoto we? Nikusikilize nini? Mimi nataka hela ya watu jamani, mimi nataka hela ya watu. Eh? Sasa ninavyokuambia leo jioni nataka mzigo watu ufike. Sawa? Ukiona nimetia miguu yangu kwenu, shoga sina hey. Nyie vipi? Mnakuja bila kuongea, miko tika misomisondo kitu gani?
Kuna mke hapa kweli? Salamu alaykum.
Wa alaikum salamu. Semeni shida ndio kichwa hicho salamu au kuna kingine?
Wewe Mtambo. Tabia gani ukalipia hivyo wageni kila siku nakuelekeza tabia nzuri? Kwani ukalipia wageni hivyo? Wageni, karibuni ndani. Mnisamehe dadangu pia. Karibuni ndani jamani.
Asante.
Kwa wageni gani? Mwingine ndala zimemwisha kama mvuvi. Kazi kama umekosa baba shughulini.
Kaka, tayari nishavaa. Naomba lile buku ulioniambia nihitaji nikanunue chakula.
Sawa mdogo wangu, hakika leo umependeza kwelikweli na dera lako ulovaa.
Asante kaka. Kaka, hauioni hiyo hela? Au umesahau ndani?
Hapana Subira, kumbukumbu ya kuweka ndani hela sina. Nakumbuka niliweka humo kwenye mfuko wangu wa koti, kwa sababu ndo naotumia kuweka pesa zangu. Sasa sijui. Sasa hakuna kilichoharibika. Mimi nadhani acha nielekee dukani, nisubiri kama dakika 5 nikaangalia jinsi gani ya kufanya ili uweze kupata chakula. Ila usijisikie vibaya, nadhani ni michezo tu ambayo wifi yako alinifanyia wakati ambao nilikuwa sipo.
Kaka, fanya haraka kama unavyojua mdogo wako na upungufu wa damu na vidonda vya tumbo vinanisumbua. Na nikikaa nikichelewa kula lazima vitanijia kwa kasi.
Basi sawa, acha nifanye hivi kwa haraka kwa sababu nakujua upo kama rafiki yangu Jojo. Ukichelewa kula tu vidonda vya tumbo vinakusumbua.
Mwanangu, kuna nini?
Mama, huu mshenga aliotumwa kuleta barua hapa amenipigia simu, amegailisha ndoa baina yake yeye na dada.
Isha. Kwa sababu gani?
Mapenzi gani ya kurizana, mana roho yangu inaniuma.
Mimi sijui, ungeenda kumuuliza mlengo huko ndani.
Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi. Kila siku michepuko kwa simu na mingine kaisevu kipolo. Kipolo, kipolo, kipolo kimenichachia.
Naam, mke wangu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam, habari?
Ah, nzuri. Za huko kutoka.
Uko namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui na wewe mama mtu.
Ah, mimi alhamdulillah. Vipi umeweza kukutana na Chagama?
Naam. Kikubwa ni kwamba mke wangu nimezungumza na Chagama na alichonielewesha yeye kikubwa zaidi ni kwamba anampenda sana mkewe, ila mkewe ameshindwa kumpa ushirikiano na kumwambia nani Kipolo.
Kipolo?
Zaituni, Zaituni, Zaituni mwanangu, Zaituni.
Bema. Mama, mbona umeniamsha alafu uongee?
Zaituni mwanangu, hivi yule mwanaume alikuletea barua unamfahamu vizuri au uliongea naye vizuri?
Ndiyo mama, namfahamu. Anaitwa Pecha. Na sijaanza kujuana naye jana wala juzi. Kuna nini mama?
Kaka yako amepigiwa simu na mshenga kwamba taratibu za ndoa yule bwana na wewe amegairisha, hazipo.
Nasemaje?
Zaituni, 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 Zaituni.
Kipolo, kipolo, kipolo.
Wewe mwanangu, ile toka nimekuja mwanangu, upo kulu, upo kimya mwanangu, ongee uchai nini kwani mwanangu?
Mtawala mwanangu jambazi vipi?
Chai nini mwanangu Shado? Mama toka nimefika mwanangu ile naona misunjo mikausho umenuna tu mwanangu, kuongea ongei mwanangu, kana mbembeleza mchumba uchai nini mwanangu?
Wewe askari wangu kenega au sio? Wewe mwanangu shija. Yaani wewe mwanangu umepiga mazingira tentas unajua zile. Upo mtaani kwako umezinda kimya nakupigia simu unanikacha. Yaani unajifanya kama hujui kilichoendelea au vipi? Au vipi mwanangu? Sema fresh hapo sio wazi. Wewe chukua zaga zako mwanangu jikatae. Si unajua zile. Mimi kiroho safi mwanangu nimekukunjulia nafsi baridi. Maisha mengine endelee.
Sishi hivyo wewe mwanangu sera. Sasa umeona nini sasa?
Nipange.
Umeona mazingira mwanangu? Ah, mazingira mwanangu, mimi unanipigia simu afu tunaongea mazingira yale pale. Mimi nilikuwa sijafungua ujue.
Wacha bwana.
So acha bwana nakuelekeza mwanangu, naona nimefika unaongea ile uongei wala nini. Naona misunjo tumekausha. Afu sielewi uchai nini mwanangu. Mimi mzigo sijafungua ndo nakuelekeza ni chalali sasa mwanangu sera. Na sijui mwanangu kwenye libegi kuna nini mwanangu. Si unajua mwanangu Nunda, yani sijui kabisa kwenye libegi kuna mali gani.
Sikiliza mwanangu, mimi sio mtoto mdogo. Wewe kama mzigo hujafungua, fresh, fungua tu uchore. Au unasemaje?
Oa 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 oa
Wasikieni waambie wanangu, mimi kila kitu nimekisikia hapa, au sio? Mwanzo mwisho yani. Yaani hapa cha kufanya mimi niwepo kwenye mcho, yani iwe isiwe, kama mtaki hilo mimi ndakutangaza. Huo mchongo ushakuwa watu watatu wanangu.
Wewe mwanangu unakuja na vinege mlangoni au sio bwana? Unakuja na chaa lako mpaka madirishani au vipi?
Oa uchai nini mwanangu?
Hamna uchawi, ndio hivyo. Yaani mchongo watu watatu. Kama mnapinga mimi ndakutangaza mtaani. Kila kitu kinacho.
Hem, kausha kwanza, kausha kwanza mwanangu ndio.
Eh.
Kausha.
Mapenzi gani yankurizana, mana roho yangu inaniuma.
Karibuni sana mashehe.
Asante, tumekaribia.
Karibuni sana mashehe. Karibuni sana, hapa ndio nyumbani na ninashukuru sana kwa ujio wenu. Vipi shehe wangu? Katika jambo ambalo tumeongea umelifanikisha salama?
Kuhusu swala lako, nashukuru alhamdulillah, kama Mungu alivyopanga limeenda vizuri.
Sawa changu, ila kuna swala moja ambalo nataka nikuulize na ninaomba usije ukanificha kwa sababu si wote ni wanaume. Ulibahatika kumuona yule binti mwenyewe? Na je, kama umemuona aliomo yamo kweli?
Sheikh, kuhusu hilo naona nikiongea mimi nitazidisha kiutamu utamu fulani. Nimwachie Sheikh Sharifu hapa aelezee. Shekhe,
Sheikh Sharif, mzigo wako kashakutupia mwenzio.
Ha. Shekhe wangu, labda tu nikupongeze pale mke umepata tena, naona ndoa yenu inaenda kutaradadi. Hakika umepata mwanamke mzuri sana, nikupe hongera yako shekhe wangu, na naona unaenda kuwa kijana au miongoni mwa vijana waliopata wake bora. Nikupongeze sana shekhe wangu.
na hapo hapo nijalizie kidogo, lakini kabla ya kujaliza nikuulize swali. Hivi ulisema yule mke alikuchagulia mamako?
Kabisa kabisa, mamangu namba alinichagulia yule mwanamke.
Bila shaka Mzee hakosei, na inaonekana jicho lake limeona mbali, kwa sababu huyo binti mwenyewe jinsi alivyo, tulipofika pale mapokezi tuliyopewa, mimi mwenyewe nimependa uzuri wake jinsi alivyo, una uwezo wa kuombea mkopo ndugu yangu. Shehe wangu hawahitaji kitambulisho cha NIDA, mke wako tu anatosha kwa uzuri wake, wanakupa hapo hapo shehe wangu.
Unajua nikwambie kitu kimoja shehe wangu, siku zote bwana, ujanja mwingi mbele kiza, na ndio maana kuna muda wazazi wana nafasi kubwa sana juu yetu watoto wao, na ndio maana mzazi wangu alivyoongea sikutaka kumpinga, ingawa kidogo iliniwia ugumu, lakini sikuona sababu ya kumpinga kwa sababu mzazi ni mzazi na wale ndio wa kwanza kuliona jua, kwa hiyo wanaona sana mbali, na ndio maana sikupinga maamuzi yake na majibu ambayo mnanipa dhahiri kabisa, ashukuriwe mama.
Sawa, acha sisi tuwahi muda wa swala, kwa sababu muda umetaradadi.
Basi hamna shida mashehe,
Basi sawa,
Sasa
nawakaribisha kwa wakati mwingine.
inshallah.
Hamna shida shehe wangu. Sheikh Sharifu, karibu sana nyumbani hapa, karibuni sana.
naam. Asante. Asante sana.
Sijui niwatoe kidogo,
Ah, hamna, wewe pumzika tu.
Hamna shida.
hamna tabu.
Pumzika.
Kipolo,
Karibuni sana.
Ah, sawa.
kipolo, kipolo, kimenichachia. Kipolo, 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 kimenichachia.
Baba, Chagama kabla hajanioa tuliahidiana hivi. Chagama, bado wiki moja tu ya ndoa yetu. Sasa sijajua huu wito unahusiana na nini na kwa nini umetaka tuje tuongelee huku.
Waridi, mimi najua kwamba unajiuliza maswali mengi sana, kwa nini nimekuita na kwa nini nimetaka tuje kuongelea huku, ila nimekuita huku kuna kitu nataka kuahidiana na wewe mbele ya hili bwawa likiwa linashuhudia. Unajua, mama yangu ametoka kuniambia kinachofanya ndoa za vijana wengi wa sasa hivi zisidumu ni kwa sababu ya simu. Hivyo nimekuita hapa ili niweze kuahidiana mimi na wewe, tutakapoweza kufunga ndoa, basi usije ukashika simu yangu wala mimi sintokuja kushika simu yako. Lakini usinielewe vibaya, hii yote ni kufanya ndoa yetu iweze kufika mbali zaidi.
Sawa, nimekuelewa. Chochote utakachosema mimi nitawajibika. Sitoshika simu yako na usishike ya kwangu ili tudumishe ndoa yetu.
Basi sawa, naomba uwahi nyumbani, isije ikawa wanakutafuta bure alafu hawajui wapi ulipo. Yaani kwa mbili mbili kwa mbili mbili, tunaenda na moja kichwani.
Sasa hapo nadhani ushaelewa kati yangu mimi na Chagama nani mwenye makosa.
Naomba unisikilize binti yangu Waridi. Wewe una makosa zaidi kwa kuto kumwambia Chagama Kipolo ni nani. Chagama naye ana makosa zaidi kwa kuvunja ahadi yenu mliyokubaliana hapo awali kabla ya kufunga ndoa, kwamba asishike simu yako, wewe usishike simu yake.
Hata kama baba sio ndo kabisa kuchukua majukumu ya moja kwa moja kunipa talaka, si angesubiri tungekutana familia yake na familia yangu.
Na hapo ndipo alipokosea zaidi Chagama, maana amejichukulia maamuzi mkononi bila hata kushirikisha familia za pande mbili. Hakutushirikisha sisi wala wazazi wake. Binti yangu Waridi, hata tukizidi kuzungumza hapa haina maana yoyote. Maji yameshamwagika. Kifupi, amekupa talaka tatu, umeshaachika, si mkewe tena na hauwezi kuwa mkewe.
Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi. Kila siku michepuko ko kwa simu na mingine kaisevu kipolo.
Kuta kwenye mazingira ambayo sio rafiki na ukiwa katika hali mbaya sana. Hivyo baada ya kuona vile, nikachukua jukumu la kukusaidia kukuleta sehemu yenye usalama, nikakuleta hapa nyumbani kwangu. Sasa nilikuwa natamani kujua wewe ni nani, ulikuwa unatoka wapi na nini kilisababisha ukawa katika hali ile.
Bro, kwanza nashukuru kwa msaada wako. Mimi naitwa Sergeant Lona, natoka kambi ya Lugalo. Nilikuwa kwenye matembezi naelekea nyumbani. Sasa kilichonikuta njiani sijajua. Nimejikuta tu niko kwako hapa nimelala. So sijajua kilichoendelea.
Kwa maelezo yako yaonekana we ni mwanajeshi, ila pole sana kwa kilichokukuta, maana vijana wa huku wana tabia za ajabu sana, hawezi wakamwona mtu akamwacha salama. Je, kuna chochote walichokuibia?
Sina uhakika, ila katika kumbukumbu zangu nilikuwa na begi ambalo nimetoka nalo kambini. Kulikuwa na uniform ndani yake. Baada ya kufika hapa sijaliona hilo begi. Sasa sijajua kaka hapa nimuulize, baada ya kuniokota hilo begi kaliona ama hajaliona, atupatie maelezo. Hajaliona. Sawa, kazi cha kufanya.
Sawa.
Kipolo, kipolo, kimenichachia.
Sasa na mimi hapa nilipofika hapa kuna nyumba ina fremu mbili za maduka lakini hayajafunguliwa, alafu kuna njia panda ya njia nne. Nijaribu kutafuta bodaboda nimuulize. Sasa mtaa wenyewe huu umepoa, na ukweli tangu nimesimama hapa sijapata kuona bodaboda yeyote. Sasa naona malaika pia walikuwa upande wangu, kuna bodaboda namuona hapa. Basi nadhani ni dakika kadhaa nitakuwa nimefika hapa. Basi sawa hapo. Nadhani ni dakika 2 tu nitakuwa nimefika hapo.
Haya, she, tunaelekea wapi?
Kwa mama yangu.
Kwa mama yako? Ndo wapi? Ndo wapi sasa?
Kumbe kwa mama yangu wewe huwezi kujua mpaka nikwambie. Sawa. Ni wamenielekeza kwenye simu hapa, wanasema Tambani, Masjidi Sada, kama utakuwa unapafahamu.
Ah, kule tunaendaga kwa shilingi 4,000 she wangu. Lakini kwa wewe nitakufanyia shilingi 3,500.
4,000?
Eh, 4,000.
Nisikilize ndugu yangu. Mimi nina shilingi 2,000, naomba unisaidie kwa leo.
Sasa wewe she, labda nikuulize swali hili moja. Hivi unadhania sisi kule sheli mafuta tunawekewa wekewa tu au sio? Wewe bwana she, sikiliza nikwambie kitu. Kama nilivyokuambia shilingi 4,000, mwisho 3,500. Kama una piga chini.
Sawa ndugu yangu, naelewa. Lakini sasa ndugu yangu, ukifanya hivyo utakuwa unanikosea mimi pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba nikuongezee shilingi 500 basi. Nitakupa 2,500 ndugu yangu. Nisaidie.
2,500. Ama shehe ingine. Basi hamna tatizo, basi twende. Najua tu hizi lawama lawama.
Gani ya kurizana, mana roho yangu inaniuma. Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi. Kila siku michepuko kwa simu na mingine kaisevu kipolo. Kipolo, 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 kipolo.
Habari?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Nikusaidie nini? Kwa sababu siku ya leo sikutarajia kupata ugeni wowote nyumbani kwangu. Angekuwa mgeni wa kiume nisingeshangaa sana kutokana na kazi yangu, ila wewe ni msichana, alafu nikiangalia hali ya hewa jua kali hili, maana ningekuwa kuna vimvua mvua kidogo ningejua shehe kidogo anakuja kupiga mswaki, lakini hili jua kali, nikusaidie nini dadangu?
Ustazi, niko hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Nimekuja kukwambia kwamba hivi karibuni msiba wako unakaribia.
Ustazi, niko hapa kwa ajili ya jambo moja. Nimekuja kukwambia kuwa hivi karibuni msiba wako unakaribia.
Msiba? Wewe ni nani na unakuja hapa nyumbani kwangu kunitabiria msiba wangu?
Wengi wao ambao ni wacha Mungu na watu wa dini huwa wanamcha kweli Mwenyezi Mungu na kufuata dini inavyotaka, ila baadhi yenu huwa mnamcha Mwenyezi Mungu huku mkiyaficha mambo yenu nyuma ya pazia. Hivyo basi, lile jambo ambalo lilifanya ukadhani litakuwa siri halitajulikana, hivi karibuni linaenda kuwa wazi.
Dadangu, hem, jaribu kuwa mwazi, kwa sababu umenipa fumbo, bado unaendelea tena kunipa mimi fumbo. Usiponifumbulia wewe, nani atanifumbulia? Maneno hayo yote ambayo unayoongea unamaanisha nini?
Oh, basi sawa, hivi karibuni utajua nini namaanisha.
Watu wengine wametumwa kuja kuharibu siku za watu.
Kumaliza maneno mbele za watu ni vibaya, hayo mengine kwa kipolo.
Anajifanya yeye ni mtabiri, wakati vitabu vilishaongea hakuna mtabiri mwanamke. Yeye ni kama nani? Au ameamua tu kuja kuharibu siku yangu siku ya leo? Ila nitajua mimi cha kufanya.
Kipolo, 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 kimenichachia. Kipolo, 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 kimenichachia.
Hapa.
Basi bwana shehe wangu, huku watu wanakuogopaga mchanga bwana. Na kidogo afadhali njia niliyokupitisha pitisha ndo kidogo kidogo kama ina nafuu nafuu.
Sawa, nimeshakuelewa tangu kule, lakini kama tulivyozungumza, ila mimi sina pesa keshi mfukoni. Sasa sijajua naweza kulipa kwa HaloPesa.
Hivi shehe, labda nikuulize swali moja. Hivi unadhania sisi hizi kazi zetu kama biashara zingine kwamba unaweza ukalipa kwa M-Pesa, si masuala ya lipa namba, mambo ya mitandao mitandao? Bwana shehe, sikiliza. Sisi hizi kazi zetu tunalipwa keshi. Kwa hiyo hapo bila kupoteza muda, fungua pochi, nipe changu mimi nitembee.
Ndio maana nimekuomba unisaidie ndugu yangu, kwa sababu nipo kwenye matatizo na naenda pale
Kwa kaka yangu.
Kwa hiyo naomba fanya hivyo.
Ngoja kwanza. Halo? Naliwa amepata ajali? Wapi? Halo? Halo? Halo?
Sasa vipi kuhusu hela yako?
Eshe, mimi mwenyewe hapa nishachanganyikiwa. Yaani sielewi. Kwanza achana na mimi.
Kumaliza maneno mbele za watu ni vibaya, hayo mengine kwa kipolo, moneni yule kumtoa mwanaye msukule.
Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, tunaenda moja kifani, kuna cha kujifunza.
Kipolo, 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 kimenichachia. Kipolo, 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 kimenichachia.
Bi mkubwa. Sasa bi mkubwa kaenda wapi? Mtu mwenyewe kuona haoni, si lawama yule rafiki yangu. Sasa mtu unatoka unaenda wapi? Haya ndo nayakataa mimi ya. Yaani sababu zote za kuoa ni mambo kama haya. Sasa mtu unaondoka mtu huoni. Sikutia na eka eka huko rafiki yangu. Sababu mtu atakuja kupotea hivi hivi, unajua kumpoteza mtu hivi hivi. Simu hana. Sasa mimi naenda kumpata wapi sasa hivi?
Ndama, vipi? Mbona mpaka sasa hivi, alafu sasa hizi ni usiku. Ilipaswa ungeshalala sasa.
Siwezi kupata usingizi kwa sababu namkumbuka sana baba yangu, na hata baba yangu aliniambia alikuwa ankumbuka sana baba yake, na ndio babu yangu huyu.
Sawa, sema ungejaribu kupunguza hali ya mawazo kidogo. Mimi naomba nilale sasa.
Aya, siku mwema.
Ah.
Wewe kamanda vipi? Mbona kama unaendelea stress vipi kisha wangu?
Nalini naendelea vipi?
So babe vipi chanisela umetoka ndani kopeta kopeta cha mpalilo unataka kujichenga afu sikuelewa kati ndani tuna mavi vipi kicha wangu? Mbona siku
Kia sera sente afu mimi sente mimi nitashando nageuka nisikilizie. Mbona mapepe kibao ndugu yangu shato chai nini?
Acha kusema unaenda ndicho unageuka, si unajua yani uchaule ukopo umejamba jeshini, si unajua bwana kicha wangu. Umechukua koba koba la wajeda, umekuja umetupa ndichi kwangu, kelele nyako umemwacha mtaani, si unajua? Wewe oh, from nowhere tunaondoka shop narudi vipi kicha wangu, boss kusome kicha wangu.
Wewe ni moja mbona mapepe na jambo jambo chai nini mwanangu? Acha mapepe sente sera. Pepe ya nini?
Najamba manake wewe ushajamba wewe jeshini.
Oh, wewe vipi? Wewe vipi ndugu yetu?
Wewe kishanto.
Mume wangu toka alivyosema kaenda kwa mwenyekiti toka jana mpaka leo hajarudi.
Na kibaya zaidi simu yake haipatikani. Mpaka sasa hivi hajarudi. Nimeshaanza kuwa na wasiwasi na ule mwanajeshi, kwa mwenyekiti huyo, kwa mwenyekiti gani hadi sasa. Lakini nisimzanie vibaya binadamu mwenzangu. Acha tu niende kwa mwenyekiti.
Bonus.
Ni watoto wenye mapanya au sio bwana? Kwa hiyo mmekuja kipanya mtaani kwangu, mmepigana pigana simu, mmeingia ndichi, si unajua bwana. Mtoto mdogo anatoka na nguo zangu, wewe unaletea pila ndani, alafu siwaelewi mpaka dakika hii kichwa wangu. Au mmepanga mje kuna chia mavi wazee?
Mapepe ya nini sasa? Wewe baada ya kufikiria ndani kuna miziki, kuna mavi ndani unachukulia chukulia poa nini? Ndila ndila ndalia za nini babu? Kuna miziki. Shakuwa miziki uje kuna mbegu kuna miziki. Kuna miziki usiendeende mwanangu shado. Fikiria kwanza miziki tunaisevu vipi afu ndo unaniambia mazingira ya watoto. Watu wengine achana nao usielekeze kuhusu watoto mwanangu shado. Kuna miziki ndani afu mwenyewe unaelewa unajua miziki kwa miziki. Afu kwa mavi. Walisevu vipi hilo jambo mwanangu?
Ah, wewe tu unaniuliza mimi unaimba imba taarabu tu ati sandanda sandanda katondo umekuja na cheche mtaani kwangu, umeniletea mtoto kaja mundani kaleta mapepe kajichenga, sijajua mpaka dakika hii anapokwenda ndakuongea kitu gani, si unajua? Afu dakika za mwisho ugavu wote ni watoto mnaniachia mimi. Mnaniachia mimi. Yaani kesho mipira kibao hapa, si unajua fulume toto kwa cheche lako wewe.
Mwanangu sio moja nini? Na chamba au vipi? Unaona poa nini maisha yako? Bado kuasa mwanangu hapa kwako, unajua usione poa, ujue mwanangu shado usichukulie poa. Fikiria kwanza muziki tunahesabu vipi wewe malume, usichukulie poa, usiende ende ujue. Hichi ishakuwa gumu, unafanya vipi?
Usiniulize mimi, mimi nikuulize wewe kicha wangu tunafanyaje kuhusu mzigo humu ndani? Unaondoka vipi humu? Kwenda kuupiga moto, unachukua kwenda kutupa ndichi, usiniulize mimi kicha wangu hizo taarabu. Si unajua zile. Mimi nakusikiliza wewe.
Sasa sikia sasa mwanangu malume. Umeona hapo mwenyewe usichelewe. Ishakuwa noma, bichi ishakuwa gumu. Chukua hiyo mali tuondoke.
Sasa hapo ndo umeongea kitu cha maana shacha kuimba taarabu.
Mapenzi gani ya kurizana, mana roho yangu inaniuma. Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi. Kila siku michepuko ko kwa simu na mingine kaisevu kipolo. Kipolo, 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 kipolo. Kimenichachia.
Shangazi.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Ah, sijambo. Shangazi, katika siku ambazo nimekuona alafu sikuelewielewi ni hii siku ya leo, na sijakuzoea hivyo shangazi yangu. Na ninaposema sikuelewielewi shangazi, hapo nikupe kisa kidogo. Kuna bwana mmoja jina lake nimemsahau, alipata kusema, vipi shangazi yangu, mbona kama umesizi, unaonekana kama moyoni una majonzi, au dili zako leo haziendi sawa, kila nikikucheki kama umepagawa. Vipi shangazi, kuna shida?
Shida ipo tena kubwa tu. Mjomba wako toka jana hajarudi nyumbani na simu zake laini zake zote hapatikani.
Mjomba ameondoka nyumbani na simu yake haipatikani. Hii kitaalamu shangazi, hii imekaaje kaje? Kwamba mjomba amepotea katika mazingira ya kutatanisha au mjomba ametekwa na watu wasiojulikana? Lakini watu wasiojulikana huwa wanawateka watu wanaojulikana, hawatekaji watu wasiojulikana wenzao. Sasa hii imekuwaje kuwaje hii?
Dada vipi? Wataka bodaboda? Maana tangu natokea kule nimekuona umesimama hapa. Na kama unataka bodaboda hapa mpaka Mwembe Chai shilingi 1000.
Kama utafika Msongola itakuwa shilingi 2000. Vipi, unataka kuelekea wapi?
Hivi kwa nini kila anayesimama barabarani huwa mnadhani anasubiria usafiri? Tuachane na hayo. Niko hapa nataka nikuulize swali moja tu. Nilisikia kuwa ukisema wewe umeyatoa maisha yako kwa ajili ya Latifa. Sasa nataka kujua, hivi ni wewe ambaye uliyatoa maisha yako kwa ajili ya Latifa au Latifa ndo alitoa maisha yake kwa ajili yako? Kwa sababu hivi ninavyoongea na wewe hapa, Latifa yupo hospitali na hali yake sio nzuri.
Latifa yupo hospitali? Mimi mbona sina taarifa?
Basi sawa, hivi karibuni tu utajua.
Ushaanza kuchangamka. Wanchi, wanchi, mitili kona, mitili zote. Joda.
Kipolo, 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 kimenichachia.
Sina maana hiyo, ila ni stori ndefu kidogo. Lakini mjomba wako kuna mwanajeshi alimsaidia, alimkuta tu amejilaza, yani amepoteza fahamu, akamsaidia akamleta mpaka nyumbani. Tumekaa naye siku mbili tatu. Jana ile kampeleka kwa mwenyekiti, kwa sababu huyo mwanajeshi amepoteza begi lake lilikuwa na uniformu zake za kazi, ni magwanda ya jeshi. Sasa ndo kampeleka kwa mwenyekiti toka jana. Kwa hiyo lengo la kwenda kwa mwenyekiti ili ajue huyo kijana aliyeliiba lile begi ni nani. Cha kushangaza mpaka sasa hivi hajarudi na simu zake hapatikani, namba zake zote. Hivi mguu huu unavyoona ndio nilikuwa naelekea huko kwa mwenyekiti nikajue.
Hapo kidogo kidogo nimeanza kukuelewa na kazia. Sasa sawa, hebu fika kwanza kwa mwenyekiti hapa, alafu kitu kitakachoendelea basi hakikisha unanijulisha, lakini usije ukampigia simu dada yake na kumwelezea hili. Kama unavyojua mama anaumwa, hivyo tusije tukamuongezea maradhi yake aliyokuwa nayo. Mimi sasa hivi naelekea kwa brother kaka, kuna vitu naenda kuzungumza naye, lakini na hili pia nitamgusia. Kwa hiyo wewe utanijulisha ili tujue tunaanzia wapi.
Sawa, acha nielekee kwa mwenyekiti, litakalojiri lolote nakuja kufahamisha baadaye.
Basi sawa shangazi, mimi nikutakie safari njema, na pia usife nguvu wala usife tamaa. Ni changamoto tu za kimaisha ambazo huwa zinajitokeza.
Haya basi, baadaye.
Asante shangazi.
Haya.
Yaani familia yetu haishii matatizo. Mimi nina matatizo, mjomba ana matatizo, kaka ana matatizo. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, moja ataiweka kwake.
Kipolo, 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 kimenichachia. Kipolo, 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 kimenichachia.
Baba Waridi, mume wangu, tangu tunakula mpaka tunamaliza kula sijakusikia neno lolote kuongea. Kwani kuna shida mume wangu?
Shida ipo mke wangu Mama Waridi. Labda nikukumbushe kitu kimoja cha msingi sana miongoni mwa mafundisho tuliyofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Tunapokuwa kwenye ibada haifai, haipendezi. Kula ni moja ya ibada, hivyo haipaswi ukiwa unakula ukaanza kufanya vitu vingine ama kuzungumza, kufanya shughuli nyingine zozote, maana ibada inahitaji khushu'i, yani unyenyekevu.
Amina.
Hii ni mara ya pili sasa namuona Waridi akiwa anatapika. Waridi ana mimba, na ikiwa Waridi ana hii mimba na Chagama ametoka kumpa talaka binti yangu, hapa kuna changamoto mbili.
Siko radhi juu ya talaka aliyoitoa Chagama kumpa binti yangu, na siko radhi mimi tu, hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana tuliambiwa tutakapowaacha wanawake tuliwekewa taratibu za kisheria, yani eda kuanzia miezi 3 na siku 10, yani ni muda wa uangalizi kuweza kufahamu ana changamoto gani. Huenda nikamwacha akiwa labda na mimba, huenda nikamwacha ikawa kuna chochote kile ambacho kimejificha. Bwana Mtume hakuwa mpumbavu kama vile ambavyo Chagama anataka kutengeneza udhaifu wa imani yetu ya kiimani. Siko radhi. Waridi, una mimba binti yangu.
Ndio.
Mapenzi gani yankurizana, mana roho yangu inaniuma. Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi. Kila siku michepuko kwa simu na mingine kaisevu kipolo. Kipolo, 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 kipolo.